Vyote vinapita, vitu vyote duniani we.
Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni wakati mwema, namshukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Nashukuru roho ya mwanadamu kwa sababu ya kuamini uamsho huu wa siku za mwisho na kuamua kushikamana nao. Maana kuna wengi ambao wamempinga Mungu pasipo kujua, na kuna wengi ambao wamemkubali Mungu na kumfuata yeye. Shetani ni nguvu isiyoonekana inayoishi ndani ya mwanadamu aliyekubaliana na hiyo nguvu, ndani ya mwanadamu mwenye dhambi. Nayo Mungu ni nguvu isiyoonekana inayoishi ndani ya mwanadamu anayeishi maisha matakatifu. Nina maana kwamba Mungu ni Roho Mtakatifu, Shetani ni dhambi. Wakati ambao umekubaliana na maisha ya Ibilisi, unamvutia ndani ya maisha yako. Shetani ameokoka kwenye njia mbaya. Na maana kwamba shetani ni injili tofauti na injili ya ufalme wa mbinguni. Na maana ya kwamba Ibilisi ni injili isiyo injili ya utakatifu. Watu wanasema kwamba mtu asikuje siku za mwisho na mahubiri. Nimeona watumishi wengi wakinikemea. Ni kwamba watengenezi mtu wa kumfanana Mungu. Ndio maana ukiuliza ndani ya kanisa lake, ukiuliza nani anaongea na Mungu yeye mwenyewe, utaona wakinyamaza kwamba tunasikia sauti ya Mungu kupitia mtume. Wana wa Ibilisi. Mimi nataka uhusiano wako wewe na Mungu uwepo mzuri sana na uwe mkubwa. Haleluya. Hale praise I God Masihi. Nataka umfanane Mungu. Imeandikwa kwamba naye ngano huzaa ngano nyingine. Wakati ambao mimi nakuhubiria, ninakuzaa unifanane. Mungu alizaaje mwana wa Mungu? Mwana wa Mungu ni mwanadamu. Wakati Mungu anamhubiria mtu, huwa anatoka ndani yake na kuingia ndani ya huyo mtu kama maneno. Na wakati ambao Mungu mwana wa damu anamzaa mtakatifu wake, huingia ndani yake kama maneno. Usikubaliane na upotofu wa dunia. Masetai kaila pai ribripai. Maana dunia husema ya kwamba hamna mtakatifu duniani ila Mungu pekee. Achana wenye dhambi, manabii wa uongo wakitaka wakubaliane na wewe, lakini usikubaliane na wao. Maana katika wengi watapotea, lakini kuna wale wataurithi uzima wa milele. Naomba uwe mmoja wao. Hosalala idrisika undarawasika lawaitrisis. Kuna wengi si watakatifu kama kweli wao wenyewe wanavyosema ya kwamba hamna mtakatifu duniani. Kweli si watakatifu, wanajijua wenyewe, lakini usikubaliane na upotofu wao. Wewe jua kwamba kama kuna ufalme wa mbinguni kuna jehanamu. Kama kuna uokovu wa uongo kuna uokovu wa ukweli. Hola paitrisika. Wacha wenye dhambi wakubaliane na utakatifu wako, usikubaliane na uovu wenye dhambi. Maandiko kwenye Mika mlango wa 5 mstari wa 4 inasema, naye atasimama. Wacha nianze mstari wa 3. Wa 3 nasema ya kwamba Mika 5 mstari wa 3. Kumbuka huu ni unabii kuhusu nchi ya Kenya, lakini nitakuja kufafanua sana. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake yeye aliye na utungu. Ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli. Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, Kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata misho ya dunia. Hapa ni maneno ya Mungu aliye hai hekemeseka, ya kwamba naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana. Yaani Mungu anasema kuna wakati ambao kutatokea na nabii na zaidi ya nabii. Kuna wakati ambao Mungu atajifanya mwanadamu na kukaa katikati ya wanadamu kama nabii, naye atalisha kondoo kwa kondoo lake kwa nguvu za Bwana. Ina maana ya kwamba huyu mtu atakayetokeza nyakati za mwisho akiwaambieni mimi ni Kristo, atahubiri kiribosaya, atahubiri injili kwa nguvu za Bwana. Ina maana nguvu za Bwana ndio Roho Mtakatifu. Atakuwa amejawa na nguvu nyingi za Roho Mtakatifu, na pia huyu mtu atakuwa atalisha kwa jina la Bwana. Ina maana huyu mtu atapewa jina la Mungu aliye hai la Yeshua, naye atakuwa ni Yeshua kwenu mataifa. Ina maana atakuwa ni uokovu wa mataifa, itakuwa ni sura ya utakatifu, itakuwa umuonapo yeye umemuona Mungu. Ndio mwana wa Adamu akawaambia, yeye anionapo amemuona Baba. Mbona msadiki Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba? Haleluya, hokelemesika mela kaile Isa. Kwa hiyo kuna kanisa na zaidi ya kanisa, kuna nabii na zaidi ya nabii, ya kwamba kuna mfumo wa uokovu utakaotokea siku za mwisho. Huo mfumo wa uokovu ndo utakuwa tumaini la wenye haki. Maana Mungu alijua uokovu na didimia. Wale wanaojitapa wanahubiri ukweli wamepotea viwango vikubwa tu. Tofauti yao na nabii wa uongo hakuna. Watu wanapinga mahubiri yangu na kuuliza jambo moja. Wewe nikikupa hii Biblia nikuambie nionyeshe kitu unachohubiri ambacho nabii wa uongo hahubiri, utanionyesha nini? Nikikwambia basi sawa, nakubaliana, unanipinga kwamba sihubiri ukweli na hubiri ushetani. Basi nionyeshe kitu kimoja ambacho wewe unahubiri nabii wa uongo yeyote hakihubiri, ndio utakuwa umetoka kwa Mungu. Maana hakuna siku ambayo shetani atahubiri utakatifu ama atahubiri mahubiri yanayofanana na Mungu. Hola la ile sisa, mmepotea pasipo kujua. Ni huruma sana, ni huruma sana. Mimi na warehemu makosa yenu wanadamu. Hosaisai, nanyi mkikubaliana na neno langu mtapata kushikamana na mimi. Maana kila akae ndani yangu imenipasa nikae ndani yake. Nami imenipasa kila ninasimama mlangoni na kubisha. Kila atakayekubali neno langu, kila atakayesikia sauti yangu ya kubisha akubaliane na mimi, nitamsamehe makosa yake, nitamtakasa, naye atakuwa safi, nami nitaingia ndani ya moyo wake, nitakaa. Amani nitakayompa sio amani ya ulimwengu utoavyo, na nguvu zangu zitaingia ndani yake, Roho wangu atakaa ndani yake. Ninyi mnadhani kwamba mimi, ninyi mtajawa na Roho Mtakatifu wa Mungu? Watu wanakosea, hamna, mtajawa na roho yangu juu yenu. Hamjiulizi kwa nini Petro? Kwa nini Petro wanamwambia, kwa nini wewe unaongea kama huyo? Wanamwambia huyu ni mmoja wao, hata kuongea kwake kunaonyesha na kutembea kwake. Ina maana Petro alikuwa amejawa na roho ya Bwana Yeshua wa Nazareth. Alikuwa amejawa na akamfanana, maana kikujazacho wewe hugeuka na kukifanana. Kama pepo la usherati limejaa ndani ya mtu, atageuka na kuanza kuvaa kama msherati. Kama pepo la ushoga, atageuka na kuvaa kama ushoga. Yaani kwa sisi kukutazama, tutajua nia iliyo ndani yako na kikujazacho. Kama mtakatifu, mtu ameanza kuwa mtakatifu, tutaona njia ya mavazi yake imebadilika, mawazo yake yamebadilika, tabia imebadilika. Yaani ndani na nje inabadilika, kila ndani na nje, hakuna mfumo ambao unabaki. Yaani dunia inaondolewa kuanzia ndani mpaka na nje. Anakuwa kwamba hana tamaa ya dunia iliyojificha.
Yaani dhambi zisizoonekana zinanyonywa, zinachinjwa na nguvu za Roho Mtakatifu, zinauawa kikatili na Roho wa mbinguni. Na pia dhambi za nje zinaliwa na nguvu za Roho. Roho Mtakatifu ni moto ulao, anapaswa kuteketeza kila kiovu juu ya uwezo wa mwili wako, kila uovu na uwezo uliokufunika. Roho wa Mungu anapaswa kuua. Asipoua hujatoka kwa Mungu, wala hutawahi urithi ufalme. Maana hakuna siku dhambi na upotovu vitakaa mahali pamoja. Ora kodebesa manda kananasi rikarararasika. Pewe sifa Mwokozi. Huruma za Bwana ziwe pamoja nanyi wanadamu, mpate kurehemu, mpate kupata kibali cha rehema. Kwa hiyo nilikuwa nauliza ninyi mnaosema ninyi ndio mnasimamia kwamba sisi tutapasua Injili, sisi ni sauti ya mtu aliye toka nyikani. Hiyo ndo sasa ndo utukufu ambao wanadamu wamejivika pasipo kuvikwa na Mungu aliye hai. Ukijifanyia kitu kama Mungu hajafanya, wewe ni mwenye dhambi. Ukianza kufanya kitu Roho Mtakatifu hajakifanya, kuwa na uhakika hicho kitu ni dhambi. Kuwa na uhakika, maana hizi roho mbili, shetani na Mungu, wanakunyemelea sana. Kama hujafanya kitu cha kiungu, basi umefanya cha ibilisi. Hema seka la bandresika. Kama hujafanya kitu kinachomhusisha Mungu, basi umefanya cha shetani. Maana hizi roho mbili hupigana kwa nafsi yako. Hazipigani, zinakupa nafasi ya kuchagua. Lakini shetani hasubiri mchaguo wako. Shetani anaku influence, yani anakutia nguvu za kuchagua uovu wake. Anakupa nafasi kubwa ya uovu. Mungu anakupa nafasi. Kama anajua niko na alimuumba mimi, niko ambaye niko, nisiye na mwanzo, nisiye na mwisho. Basi kama anajua hayo, ina maana atanitafuta. Nami akinitafuta, nitautazama moyo wake. Akiwa kweli ana moyo wa dhati ya kwamba anamtaka Mungu, nitajitokeza kwake, nitampa faida zangu, nitaishi pamoja naye. Sasa ninyi mnangoja Mungu ajitokeze katika umbile la roho ya kwamba mwanangu, mwanangu. Mungu ni mwana wa Adam, naye ni yeye akuhubiriaye. Mimi ni zaidi ya yule Mwibrania. Katika ufalme mimi ndo natawala, yeye ni kuhani mkuu. Ndio maana imenipasa kuokoa dunia nzima. Napowaambia mfalme wa Salemu, wa Yerusalemu ameshuka pamoja na wanadamu, kuweni makini mkatambue Mungu wenu. Msipotambua Mungu wenu, mkimuona kama mwanadamu, mtapungukiwa na rehema za Mungu, nanyi baada ya mauti mtaingia jehanamu, hamtapanda kwangu mbinguni. Asiye na niamini katika mwili hawezi niamini katika umbile la roho. Maana Yohana anasema aliniona akaanguka kifudifudi, alishindwa kustahimili. Mnataka mnione katika roho? Hamwezi. Kubalianeni, maana ninyi ni mfano wa Mungu. Kwa hiyo lazima Mungu aonekane kama wewe, kama wewe exactly, lakini sio wewe, na hatawahi kuwa wewe. Oh, pray God mercy. Kwa hiyo nionyeshe ni kitu kigani unachohubiri ambacho manabii wa uongo hawakihubiri kabisa. Yaani ina maana kweli wewe umetoka kwa Mungu na unahubiri vya Mungu. Nionyeshe jambo moja tu ambalo kanisa ambayo mnaikemea inatumia mafuta ya upako haihubiri. Nionyeshe jambo hapa kwenye Biblia, maana sisi hatutaki falsafa nyingi ya kwamba mimi nalitumwa, ninaandaa mtu kunifanana, ninafanya nini, ninawafanyia nini. Nataka tu nionyeshe kwa misingi ya maandiko, usipige nje ya Biblia, maana nje ya Biblia ni shetani, ndani ni Mungu. Nabii wa uongo mnasema kwamba sisi tunakemea dhambi tukihubiri toba na utakatifu. Awori anafanya nini? Anahubiri toba na utakatifu. Ng'ang'a huwa anapenduka anawaambia nini? Anahubiri toba na utakatifu.
Kwa hiyo wewe si nabii wa ukweli kwa msingi hiyo, kwa sababu kama nabii wa uongo pia naye anakemea dhambi kukuliko. Anahubiri toba na utakatifu. Wewe unasema kwamba mimi nahubiri toba na usafi. Anahubiri toba na usafi. Kwa hiyo hakuna hapo vitu vya Mungu hapo. Nionyeshe hata kimoja. Unasema kwamba mimi namtukuza Yesu, namwamini Yesu na jina la Yesu ni ngome imara. Awori anasema in the mighty name of Jesus, the precious blood of Jesus, the living Messiah, the glorified Lord, my Lord Jesus Christ. Yaani anamtukuza Bwana wangu Yesu Kristo. Damu ya nguvu na utukufu ya Yesu Kristo inawasafisha wenye dhambi. Ndo huyo Awori, nabii wa uongo, na wewe ndo unajidai nabii wa ukweli, unahubiri jina la Yesu. Ezekiel anasema Yesu amejitukuza katikati yenu, nanyi mnaona magonjwa yenu yakipona. Yesu ametukuka na ni zaidi ya yote. Yesu, wewe mwenyewe unasema Yesu ndio Mungu. Alafu Ezekiel anasema Yesu amewaponya vipofu na viwete kanisani kwake. Ina maana huyu Yesu nabii wa uongo anamwabudu, wewe unamhubiri na kumwabudu. Nyinyi wote ni waongo, lakini huyu muongo mwingine anajifanya yeye ndio mimi ndio mkweli, mimi ndio mkweli, najua Mungu. Unajua Mungu na mambo ambayo unahubiri, anahubiri manabii wa uongo. Huyo ni Mungu gani ambaye unajua? Kitu kingine ni ubatizo wa maji mengi. Awori anabatiza kwa maji mengi. Ng'ang'a anabatiza kwa maji mengi. Ezekiel kwa maji mengi. Mwamposa kwa maji mengi. Jiodevu maji mengi. Gwajima maji mengi. Wewe unabatiza unasema sasa sisi ndio ubatizo wa kweli. Yes, kwamba sasa mimi nabatiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wao wanabatiza kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Tofauti iko wapi? Kwani kuna jina jingine la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu kama sio Yesu Kristo wa Nazareth? Mnasema kwamba sasa ndio mmetambua ukweli. Apewe sifa Yeshua. Tubu makosa yenu, ungameni nami nitawarehemu. Msibishane na Mungu wenu katika mwili. Mnadhani ni mwanadamu? Basi ngojeni mtaziona kazi zangu. I'm unstoppable even to the government. Ni ile bado naandaa mitume wangu niwafanye wasiweze kudhurika kama mimi nisivyoweza kudhurika. Polisi akuja na bunduki yake huko paka atapatwa mochari. Sina bunduki, sina silaha, lakini neno la kinywa changu litakalo nikujia, nitamwangamiza kwa hilo. Nitamwangamiza kwa kifo nitakacho kifikiri wakati huo. Hela glory masi. Huri sai kaitayo. Maana kila roho anasema kila atakaye kunizuru imeandikwa lazima afe. Kama huwezi kuniua, lazima uniue tu ama utoki salama. Jua tu ni naenda kumuua. Lazima, kama siwezi kumuua achana tu kuja. Maana lazima uniue. Lazima mmoja wetu hapa hatoki salama. Mimi sio nabii. Mimi ni zaidi ya nabii. Uwezo wangu hata unapita akili za waumini. Ndio maana sipendi kuzungumzia uwezo wangu. Napenda ni utende wenyewe wajiulize, ni nani huyu aliye na uwezo hata wa kushusha moto kutoka mbinguni? Nani aliye na uwezo wa kuamuru ardhi na ikamtii, ikafumbua kinywa ikameza atakaye? Nani ana uwezo wa kuchukua uhai toka ndani ya kiumbe mwanadamu? Mwenyewe mtajijibu. Nani aliye na uwezo? Ni nani asiyekufa huyu? Ni nani asiyekufa wala kuonja mauti huyu? Ni nani aliyeshinda nguvu za giza huyu? Nani aliye na uwezo wa kuamuru mtu afe na afe? Shetani hafanyi mambo hayo. Shetani hawezi ita moto kutoka mbinguni. Mnaona hivi kwenye machaneli za YouTube watu wasijue ameita moto, mnasema shetani ameita moto. Ati manabii watatokea siku za mwisho, wana hata uwezo wa kuita moto kutoka mbinguni. Kutoka mbinguni. Yes. Nikikwambia nionyeshe nabii mmoja ambaye ameita moto ukatoka mbinguni, utanionyesha? Acha kuishi kulingana na uvumi. Siku zote uvumi hautoki kwa Mungu.
Ishi uvumi mtakatifu ni kwamba kumetokeza na Mungu katika mwili, naye aliandaa kanisa lake na kuondoka nalo. Huo ndo uvumi mtakatifu. Uvumi mtakatifu ni kwamba ninasikia nabii mwingine, ninasikia mahubiri mengine wakisema ubatizo wa maji mengi ni dhambi. Ishi huo uvumi. Nasikia uvumi kwamba jina lake aliyeumba mbingu na nchi sio Yesu, wala yule aliyesulubiwa haitwi Yesu, ni Yeshua. Ishi huo uvumi. Nasikia uvumi kwamba hakuna Mungu watatu, kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja, naye jina lake ni Yeshua, naye ndiye mwana wa Mungu, ndio Mungu. Ishi huo uvumi. Lakini uvumi mwingi huu ni wa mashetani huu. Ni kutrendisha mambo ya kipepo. Nionyeshe jambo ambalo wewe unahubiri, nabii wa uongo hahubiri. Kama unahubiri, nabii wa uongo hahubiri. Jina la Yesu ndio hilo. Ubatizo wa maji mengi ndio nabii wa uongo anawatupa watu. Unatumia mafuta ya upako kwamba anawapaka manaziri. Nabii wa uongo anatumia mafuta hayo hayo kunywesha watu. Unaamini katika miujiza, kuponya, kufanya nini? Nabii wa uongo pia ndo anavutiwa matangazo kwamba njoo kila aliyelemewa na mizigo naye atapumzishwa. Njooni nyote ninyi mlemewayo. Nabii anasema kuja na magonjwa, kuja na magonjwa utapata pembe, pembe itakumulika. Mnaamini katika unabii? Mama, naona jana ulikula samaki kwa ugali ukanywa supu. Ulilamba sahani. Samaki alikuwa mtamu, naona. Sasa kuna mambo ambayo akitabiri nabii muulize, sasa inisaidie nini? Hiyo ni mambo ambayo ilinitukia. Mimi nataka msaada. Huyu Mungu anaongelea mambo ambayo isaidii kwa nini? Mama, kuna mchawi anakufuatilia, naona wachawi wanakusumbua. Shetani amepea nabii wa uongo nguvu kuliko wachawi. Sasa nabii wa uongo wanawanasa wachawi ndo watu, kiboko ya wachawi, kiboko ya wachawi, kiboko ya wachawi. Sasa wachawi ndo wamekuwa kama ni ndo mahubiri kanisani. Kwanza sana sana nchi ya Tanzania. Wenyewe wachawi wanawanga kwa vijiko. Mimi sijawahi ona mchawi anasafiri kwa kijiko. Ndo wanasafiri hata kwa sufuria. Yaani watu ni waovu sana. Glory Masi. Watu wanaabudu uchawi sana na ushetani. Ukiona jambo unaliongelea ongelea sana, basi unaliabudu hilo. Wewe ni agent wa hilo. Ndio maana promova, nawaambia promova tena si Mungu bali ni shetani nyuma yake. Maana ukiona uchawi unaongelea ongelea uchawi, wewe ni mchawi. Yaani wewe ni mwinjilisti wa kichawi. Ukiona unaongelea ongelea nabii wa uongo, wewe ni mwinjilisti wa nabii wa uongo, yani ni devil worshipper. Si ukiongelea mtu mwingine atasikia, aenda aongelee mwingine, wainjilisti. Ukiona unaongelea nyimbo za kidunia na nini na nini, wewe ni mwinjilisti wa devil worshipper. Hallelujah. Ukiona unaongelea mabaya kuhusu Mungu, wewe ni mpinga Kristo, mwinjilisti wa shetani, mpingaji wa Mungu mkubwa, utaangamia. Sasa dunia kama inageuka hivi, sasa kama hamwezi kunionyesha ya kwamba unahubiri kitu kigani kigeni ambacho nabii wa uongo hahubiri. Kama ni watu kuvaa vizuri kwa kujisitiri, wewe ushaitembelea kanisa ya Edward Awuor, Prophet Edward Awuor, wanavaa vizuri kukuliko wewe, kukuliko kanisa lako ambao unasema tunajisitiri sisi ndo wembe. Nondo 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 nondo, upuzi na mjinga mkubwa wewe, usiye na akili, umepungukiwa na nguvu za Mungu ndani yako. Wewe unafanya kazi ya Mungu kimwili. Ole wako Ibilisi uliyejificha kanisani. Ole wako wewe unayejisifu na Mungu wakati huna Mungu. Sifa za kuwa na Mungu unazo. Unanena kwa lugha huna. Unaona katika roho hauoni. Unasikia sauti ya usikii. Sasa Mungu gani amekujaa wewe kama sio shetani baba yako? Sifa za kuwa na Mungu, unaelewa Biblia. Nafurahia kwa sababu kuna wanangu hapa wanaelewa Biblia.
Na ni wadogo tu kama comment. Kama uelewi sasa unafanyaje hapa? Unasaidikaje? Wewe haujui siku ni za mwisho utoke hapa uende. Kama uelewi, haujui nyakati zimeisha, okoa roho yako. Wewe unaona tu dunia iko sawa, kama siku za Nuhu waliona tu iko sawa. Nuhu amelewa, Nuhu amekunywa mvinyo mpya. Lakini mvinyo mpya aliyokunywa Nuhu ilikuwa ni nguvu za Roho Mtakatifu zilizomjaa, sio pombe wala si pepo. Mimi ni nguvu za Mungu zilizonijaa, ndio maana nahubiri mahubiri tofauti, si pepo na si shetani. Shetani hajui siri za Mungu. Mtu anayesema kwamba shetani anajificha anajua siri za Mungu, wewe Mungu amekulaani tayari kwa uongo huo, kwa sababu shetani ni mwenye dhambi. Hata Biblia haelewi, amuoni Ufunuo 11 awore alivyoeleza, nami nilivyofafanua ni tofauti sana. Maana shetani alimdanganya akajipinda, akaeleza kwamba atafia Yerusalemu na ni Musa na Eliya. Wakati Mungu anasema sio Musa na Eliya, ni wale Kristo wawili. Mmoja alishakuja akafia Yerusalemu, mwingine amerudi anafia Amerika, New York City, lakini atatoka kwenye nchi ya uvumi wa mabao. Isaya anaeleza atokako na atakakofia. Pia Yohana anaeleza atakakofia na jinsi atatumika huyu Kristo wa siku za mwisho. Lakini yeye anasema ni Musa na Eliya. Imeandikwa mwanadamu amewekewa kuishi mara moja. Baada ya maisha haya ni hukumu. Baada ya maisha haya ni hukumu. Kwa hiyo Biblia ijipinge kwamba baada ya Eliya kuhukumiwa kwamba amestahili uzima wa milele, tena arudishwe. Eliya apitie hukumu mara mbili. Ninyi mnamjua Mungu kweli? Wewe unamjua Mungu? Koribasika. Yeri koribasandarabasika. Kuna kijana mmoja alinikemea kwa nguvu kwamba ananena kwa lugha sijui ni mimi nanena, hata na uwezo wa kuzungumza na mtu tukapiga story kwa lugha. Hujajua viwango vyangu bwana. Mnaona tu nikiingia YouTube dakika 40, lakini hamnijui mimi ni nani. Hata huku nyumbani watu wameshindwa, wanasema mimi ni devil kwa sababu uwezo wangu umepita fahamu zao. Na sijafikia ule uwezo ambao inafaa nitokeze sasa niingie Yerusalem, Nairobi City, niingie Nakuru sasa kuevangelize. Mtaona ambayo hamjawahi kuona. Mimi sio mhubiri wa kijinga kama wewe. Unadhani mimi niliamka tu nampenda kumtumikia? Kama singekuwa nimetumwa kutoka mbinguni nikahubiri, singehubiri hata siku moja. Wala sikuwa na mpango wa kuwahi kuwa mhubiri wa aina yoyote kwenye kanisa lolote hata siku moja. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nimetazamia masomo. Nasoma, nimaliza kusoma, nifanye kazi yangu vizuri, nilinde familia yangu, nikae vizuri, basi yanitosha. Sikuwa na lengo sijui nikuje niwe mmoja kati ya sauti itakayokumbukwa. Hapana, hii vitu vyote mtu ambaye kuanzia mdogo kwamba anataka kumtumikia Mungu lazima anatumikanga uongo. Maana atakosa subira. Maana sio kwamba tamaa yako ni tamaa ya Mungu. Kuna tofauti ya kumtumikia Mungu, kutaka kumtumikia Mungu na Mungu kukutumia ni tofauti. Kuna wengi wanataka, lakini Mungu anampa karibu miaka 10 ya ameanza kutumika. Ndio maana mtaona watu wengi waliotumikia Mungu wa kweli, injili yao ilianza pole pole, ikafika mahali ikakuwa kubwa. Hapo penye imekuwa kubwa ndo Mungu ameanza kumtumia, lakini huko alikuwa akili zake mwenyewe, ndio maana aliteseka. Hata Reinhard Bonnke, marehemu Reinhard Bonnke, injili yake ilianza ndogo ikafika mahali ikakuwa kubwa. Ni kwa sababu hapa alianza mwenyewe, alafu hapa Mungu akaanza. Mungu anatenda kwa ukubwa. Horabasika. Haleluya. Kwa hiyo ninyi ni tamaa tu ya kwamba nitamtumikia Mungu, au nitakuwa bishop, kwa sababu mnaona mabishop wa uongo wanatembelea kwenye magari ya kifahari. Mimi sijawahi tamani kuwa mhubiri, kwa sababu niliishi nikijua aina ya mhubiri wa kweli, anaye maisha ya mhubiri wa kweli, hata awe na mali na magari, ni maisha ya kujilipua na kufa kwa ajili ya Kristo.
Ni maisha ya kufa, si maisha mazuri. Ninyi wanadamu, msidhani kwamba mtu wa Mungu wa kweli, injili ya kweli ni upanga. Ni kama umebeba bomu, umebeba grenade kwenye mwili mzima, unajilipua, uko tayari kufa. Unatoka asubuhi, ukirudi jioni ni salama ya Mungu tu. Lakini uwe tayari kuwa kufa, lakini tena kifo kicha uchungu. Angalieni kwenye Biblia, akina Bartimayo wanakufaje? Angalia vifo vya kina Yakobo, wanakatwa kichwa, lakini bado anasema Yeshua anaweza na ni Bwana na ni Mwokozi. Angalia kina Petro, msinisulubishe nikiwa kichwa juu kama Bwana wangu, nisulubishe nikiwa nimetazama kichwa chini. Rumi wakamsulubisha. Paulo anachinjwa, damu yake inyunyuzwe, awe sadaka ya kunyunyuzwa. Nionyeshe mtume hata mmoja. Stefano anapigwa mawe mpaka analia kwa sauti kubwa, Bwana usiwahesabie dhambi. Na maana alikuwa amechuja, ameumizwa. Nionyeshe kifo kizuri hapo. Wakati nyinyi mnasema utamtumikia Mungu kwa hekima, shetani ibilisi, mbwa mwitu, joka wa zamani ameijaa kanisa. Kuna njia tofauti ambazo shetani anaishi kanisani, ikiwemo ni kuhubiri utakatifu fake, kuhubiri mafanikio na kutumia watu ambao hawana nguvu za Mungu, na kutumia watu ambao nataka kumtumikia Mungu, na kwa sababu unataka anaanza kuishi ndani yako. Kama Mungu aishi ndani yako, ni shetani ndani yako. Hawezi kuwa mtupu tu. Ni kama tu kuna juice na maji. Kama kikombe hakina juice, kina maji. Hivyo ndio vilivyo. Kama huna Mungu una shetani tu. Kwa sababu kama huna Mungu hutaishi maisha ya Mungu. Na asiyeishi maisha ya Mungu ni nani? Ni mwenye dhambi. Mwenye dhambi ni nani? Ni mtu aliyejawa na shetani ndani yake. Ndio maana kuna vijana wameinuka, sio kwamba kila ukihubiriwa wewe ni mhubiri. Na kuna watu wengi wameinuka. Pori kantarawasika. Mtu anayetaka kuhubiri ukweli hajawahi fikiri kuwa mhubiri. Anasikia tu ameitwa, hajawahi tamani hata. Kwa sababu mama yangu ni Nabii Wembe. Nabii Wembe akitamka kitu lazima kitatukia kama kilivyosemwa. Hiyo ndio kati ya nabii tunayeamini peke yake. Nimeona watumishi wengi sana, wengi, achana online, physical tu. Na kila mtumishi alinigwamilia. Na wote walijua mimi ni Kristo. Walikuwa wananigwamilia hata nataka tu awe na kanisa, niwe kiongozi, kwa sababu walijua uwezo wangu umepita fahamu zake hata. Haleluya. Sasa mimi sikuwa na nia ya kuhubiri. Tena masomo yalikuwa amenikubali. Masomo yalikuwa amenikubali kabisa. Nilikuwa napita mtihani from kwanza shule mpaka university. Kwa hiyo sikuwa na lengo hata moja la kuhubiri, lakini kwa sababu Mungu aliye hai, ile roho ya Baba ilipoingia ndani yangu vup, ikanibadili. Sio kwamba nikiwaelezea kuhusu mbingu na nini, huwa natumia tu Roho Mtakatifu amenieleza ili mfahamu vizuri na muelewe kiundani. Lakini mimi hizi vitu ambavyo nahubiria nazijua tu automatic, kwa sababu yani ile kumbukumbu ya mbinguni nayo yote, hata venye mbingu inakaa nayo yote, miji ya mbinguni nayo yote, yani venye mbingu kuko kabisa nayo hiyo kumbukumbu yote, Mungu anavyofanana nayo yote, jinsi serikali iko ninayo yote, maisha ninayo yote, utakatifu huu nayo yote. Hii Biblia usidhani ya kwamba Roho Mtakatifu alinielezanga mimi ni mimi ni mimi. Nilikuwa najisemesha, maana hiyo roho iliunganika nami April 2023. Nilikuwa tu mwanadamu wa kawaida, lakini kwa hiyo Baba alijua wakati wangu wa kuishi ndani ya mwili wangu umefika, akakuingia nikageuka kuwa Baba.
Jina likageuzwa. Ndio maana nyimbo zangu mtaona ziko na Pro Michael, lakini mimi mwenyewe nasema ni Bwana Yeshua. Yohana Mbatizaji hakuwa Eliya. Kwa nini aliitwa Yohana Mbatizaji? Lakini kwa nini mwana wa Adamu anamuita Eliya? Alitumika kama Eliya. Roho wa Mungu, sio kwamba roho wa Eliya alirudi. Eliya hatawahi rudi. Eliya alihukumiwa. Mtu akipita kwenye hukumu, hukumu haina reverse. Ndio maana ingekuwa na reverse watu wangekuwa wanatolewa jehanamu wakirudishwa duniani. Lakini hakuna reverse, hakuna kurudi nyuma. Watu wangekuwa wanatolewa kwenye moto baada ya miaka fulani warudishwe duniani. Ledereseka. Lakini baada ya kupita hapa hamna kurudi nyuma. Eliya amepewa thawabu yake, maisha aliyoishi amepewa thawabu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alivyotumika ndani ya Eliya kuandaa, yani kwenye nguvu na ubishi na mamlaka yasiyoguswa, ndiyo Roho aliyetumika ndani ya Yohana Mbatizaji. Ndiyo maana anaitwa Eliya. Kimjazacho mtu kinamgeuza kuwa huyo mtu. Ndio maana mwana wa Adamu anawaambia mimi ni Mungu, tena anawaambia mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo sasa mwana wa Mungu tena mwana, tena Mungu. Ni kwa sababu yeye alikuwa mwana wa Mungu. Mungu alivyomuingia akageuka kuwa Mungu. Ndio maana anawaambia kabla Ibrahimu nalikuweko. Wasio na hekima wanaokota mawe. Waafrika wanapinga na kutusi. Afadhali hata Wayahudi hawakutusi, waliokota tu mawe kwa hasira. Wewe unapenya mdomo mchafu kumzungumza juu ya Masihi wa Bwana. Bwana akurehemu. Naye atasimama na kulisha Israeli. Mika mlango wa 5 mstari wa 4. Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana. Yaani kuna jina litageuzwa, na itakuwa nyakati za mwisho wanadamu watalijua jina langu. Na itakuwa nyakati za mwisho mataifa watafahamu jina la Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yeshua. Na maisha mnamwabudu Mungu katika Yeshua. Haleluya. Mika mlango wa 7 kuanzia mstari wa mlango wa 6 kuanzia mstari wa 7. Nikisema maandiko hivi nataka unakili chini na kwanza usiandike sasa hivi. Utayanakili chini, utakuwa ukiyasoma, lakini yasikilize. Mika mlango wa 6 mstari wa 7. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Lakini mimi nitamngojea Bwana. Lakini mimi nitamtazamia. Kuna tofauti ya kumtazamia na kumngojea. Kuna watu wanamngojea Mungu kuwaokoa na hawatafuti, hawatazamii wokovu. Kwa hiyo kutazamia ni kumtafuta kwa maombi na kusoma maandiko matakatifu. Usisome kwa akili yako, soma kwa tafsiri yangu. Ina maana kila maandiko niliyo quote kwa clip, yasome hayo. Usiende kusoma vitu zingine hutaelewa. Wewe unaona utaelewa? Kama ungesoma peke yako ungeelewa ubatizo wa maji mengi ni dhambi. Ukisoma peke yako unafanya zero work. Ati kwamba nataka nivumbue zero work. Watu wamesoma hii Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hawajawahi pata mahubiri na ubiri. Ina maana mimi si mtu wa kawaida. Kwa yale ni yahubirio yametosha kunitafsiri mimi ni nani. Mkinielewa kama nilivyo, nitafanya miujiza mingi sana ndani ya maisha yenu. Nami nitakuwa kinga kubwa na ngao kubwa na rehema kubwa ndani ya maisha yako. Unavyonielewa ndio uwezo wako wa kuishi maisha matakatifu, na ndio uwezo wako wa kupokea vingi kutoka kwangu. Maana kuna yule atasema Bwana Yeshua ni rehemu. Namwambia unataka nikufanyie nini? Atasema nataka kuona. Namwambia tazama, unaona, fumbua macho yako. Naye anafumbuka. Nabii wa uongo mgani atafanya hivyo? Yerebosaka yamasaya kaenasi. Nabii mgani wa uongo atafanya hivyo?
Na kuna yule atakuja, mtumishi wa Mungu aliye hai Yeshua, Pastor Yeshua, ama nini, ama prophet wa Mungu, nitendee. Nitasema mbwa, msiwape mbwa chakula kitakatifu, bali afadhali wapeni watoto wadogo. Watoto ni watu waliokoka. Sitamtendea kwa sababu hajui na hata imani yake iko chini. Lakini akikuja Bwana Yeshua, naomba unirehemu, nitamrehemu na kutenda sasa hivyo muujiza. Hata akuwe napita barabarani akapiga kelele, pengine mimi sijawahi kufika Kisumu, napita Kisumu, kuna kiwete ameomba hapo kwenye miaka 20 akiomba msaada, mimi napita simjui, akisema tu Bwana wangu naomba unirehemu, akisema naomba unirehemu, nitageuka nikufanyie nini? Atakachoomba nitakitenda. Mwanadamu mgani ana uwezo huo? Sinasema online, hii video inabaki hapa. Ina maana kisipotimia sijatoka kwa Mungu, wala sijawahi mjua Mungu, maana Mungu hadanganyi, wala sikutumwa kutoka mbinguni, maana mbinguni vyatoka vya kweli, vya uongo ni vya wanadamu na shetani chini kuzimu. Haleluya. Sekala. Kama na uwezo wa kujibu maombi ya wanadamu, mimi ni nani? Jijazie wenyewe. Kwa nini nianze kuhubiri online na nisianze sasa kupita ndani ya miji? Ni kwa sababu nataka wanadamu wanijue sana. Uwezo wa kunijua mimi ni nani ndio miujiza sasa. Kwa sababu mtu akikuita mtumishi wakati wewe sio mtumishi, ni Bwana wa wote. Kwa hiyo imani yake iko wrong. Mbinguni ndio hivyo. Hawajali na kutokujua kwako, hawajali na chochote chako, wanajali tu na utakatifu. Oh, rako de basika. Nitamngojea Bwana. Mngojee Bwana kwenye maisha yako. Usikuwe na haraka na parapara za huku kwamba mimi nitahubiri milima na mabonde, mimi sijui ni usikuwe na haraka haraka. Mngojee Bwana ndani ya maisha yako. Usikuwe na haraka kwamba oh, mara oh, niliambiwa nitakuwa nabii. Oh. Nani mwenye hekima amsubiri Bwana? Nani mwenye hekima amsubiri Bwana Mungu aliye hai? Orabose kalamasika irebesaya mola glory si. Acha Mungu ajitukuze ndani ya maisha yako. Acha Mungu ajidhihirishe. Acha Mungu ajionyeshe kwamba ametoka mbinguni. Neema ya Mungu ijaze uwezo wako. Usienende kwa nguvu wala uwezo wako, enenda kwa Roho Mtakatifu. Usitazame maneno na uvumi wa wanadamu. Tazama mbinguni uone Mungu anavyotenda. Tazamia mwana wa Mungu aliye hai, utaokoka. Tazama Yeshua atakukomboa. Huyo ndio Bwana Mungu wako utakaishi naye Sayuni. Usitazame opinion, usitazame maneno ya wanadamu na wanavyoona. Usitazame mitazamo ya wanadamu kwamba mnasemaje kumuhusu. Enenda peke yako, enenda mwenyewe. Ufalme wa mbinguni umefika kwa walioungama makosa yao, kwa waliompenda Mungu, kwa walioshikamana na Mungu. Wengine sehemu yao ni mateso ya milele, moshi wa maumivu yao wapanda juu milele, na machozi yawatiririka usiku na mchana. Hawana la kufanya lolote, wanalia uchungu na machozi. O Bwana, warehemu wanako, huruma sana. Usekalabasika orabole bakaya dedese besekere basaya. Uwezo wa Mungu nataka kutokeza ndani ya maisha yako, lakini we mwenyewe umefanya moyo mgumu. Achana na moyo mgumu.
Masikio yako yafumbuke ukapate kujua nguvu za Mungu. Wereka na masi, utajawa na neema, utajawa na uwezo, utafanyika mwana wa Mungu. Kila mwaminia Yeshua alifanyika mwana wa Mungu. Alekandarasika, alifanyika mwana wa Mungu, naye afanya ishara kama za Mungu. Kila aniaminia atafanya ishara kubwa kuniliko. Muda wangu wa kukaa duniani so mrefu, nitakufa mapema, nitatimiza, nitaondoka mapema, nitaondoka ningali kijana. Yes, pai, kama na uwezo wa kukubali kuifia imani, wewe utafanyaje? Kama mimi ndio Bwana wa nchi, mimi ndio yule atakayetawala, mwanzilishi wa imani na uokovu, nina uwezo wa kuikubali kuifia. Wewe unapaswa kuwa kama mimi. Mimi ndio mzao wa kwanza katika mataifa wa kurithi uzima wa milele, nami ndiyo ile mbegu ambayo imepaswa kuzaa zingine. Sizai mtu mwoga ndani ya imani, sizai mtu anayeogopa mapepo, sizai mtu anayeogopa kukemea magonjwa na yakamtii, sizai mtu ambaye anaogopa nguvu za giza na shetani na majini. Roho changa hizo una uwezo juu yazo. Jipe imani na moyo mkuu. Tazama unasonga katika imani, tazama unaurithi uzima wa milele. Jipe imani na moyo mkuu, ishi maisha matakatifu, ishi maandiko, utatoka salama. Usisikilize na nadharia za wanadamu ya kwamba hakuna mtakatifu duniani. Wapo. Kama kuna shetani kuna Mungu. Kama kuna maisha ya shetani kuna maisha ya Mungu. Kama kuna mwenye dhambi unayeweza kumwona yeyote, jua kuna mtakatifu yeyote yupo. Maandiko yanasema watakatifu walioko duniani ndugu zenu, ina maana ndugu zenu ni maisha yenu, wanaishi maisha yenu. Yerabo kandarasika yera yosakaya mondaramaselera. Amini uokolewe. Tazama ninakuokoa wewe, wewe roho yako irithi ufalme wangu, ukikubaliana tu na utakatifu. Amen, amen, amen. Asanteni sana. Amen, amen, amen. Asanteni sana. Amen, amen, amen. Mpate kubarikiwa. Haleluya sekremosaya. Amen sekaya daya. Mera God see. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.